Habari za leo, habari za hapo nyumbani, habari za hapo unaponitazama.
Majina 20 kwenye ligi. Walikuwa na Mcheza golini, walikuwa na Jose Bosingwa Mwamnyeto.
Kwanza ni kushukuru sana kwa kuwa unaniunga mkono kuendelea kutazama na kunifuatilia.
Au ukisajili wachezaji wanakutafuta tafuta kwenye wiki hii, hao ni wachezaji ambao unawajua kabisa ni huyu kapita pale, huyu kapita pale, lakini changamoto ilikuja kwamba unakwenda kusajili wachezaji ambao wamebaki majina, yani wengi wao baada ya hapo watu walienda Kwa mfano kulikuwa kuna Julio Cesar golini, walikuwa na Bosingwa kama mlinzi, walikuwa na Fabio pacha wake na Rafael alikuwa ndo left back wao, walikuwa na Ferdinand kwenye eneo la ulinzi, Rio mwenyewe alikuwa na left back ambaye anacheza naye, walikuwa na Jason Park kwenye kiungo, walikuwa na watu kama kina Bobby Zamora, yani kulikuwa kuna majina.
Na leo hii nimekuja na somo kupitia mti huo tunauona pichani. Wapo ndio mteyu. Mteyu una matumizi mengi sana katika tiba asili. Basi ungana nami ili uweze kufahamu na kujua. Jina langu ni Dr. Kapilima. Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite Kapilima Spiritual, niite maarifa yangu. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Facebook Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mbui Chawagi dawa za asili.
Lakini sasa wale wachezaji wote, wasiwasi wangu ni kwamba isije kuwa labda tunaweza tukasajili Kibesi ikaita kitu kwa upande wetu sisi, kwa upande wa Grigori, kwamba ukajikuta umesajili majina mwisho wa siku, kwa sababu hayo majina ukiwataja yanabaki kuwa ni majina kwa wakati ule, yanaifanya vizuri, lakini wakati ule unakwenda kuyachukua wewe yameshamaliza.
Kule TikTok unaenda kanitafute Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Twitter kanitafute Kapilima Medicine. Na hapa YouTube basi subscribe channel yetu ya Kapilima Production au ya Mbui Chawagi ili uweze kuendelea kupata elimu zaidi. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho uweze kujipatia dawa za jumla na rejareja.
Yani ni watu ambao wameweza kwenye majina pia, kwa sababu wengi niliokutajia hapo ni watu ambao hawakumaliza hata mwaka wakastaafu.
Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi, na tuweze kusikia matumizi ya mteyu.
Sasa narudi kwa Grigori Tchakei wamefanya usajili, inawezekana pia wamereplace maeneo ambayo yalikuwa yanawasumbua, lakini ni wachezaji ambao wako katika level gani kwa ujio wao.
Mteyu ni mti mkubwa sana na unatumika katika mambo mengi sana. Kwanza, ukinywa unatibu nguvu za kiume, unatibu matatizo ya uzazi, inatibu matatizo ya mzunguko wa hedhi.
Wengi ukiwatazama kiwanjani, unamtazama mtu kama Mauya, unamtazama mtu kama Morrison, unawaangalia the likes ya hao wachezaji, sawa, kuna ubora sawa, waliwahi kuwa na ubora, lakini ni wachezaji ambao unahisi huu ubora uliokuwa nao kukupa wewe kusaidia kwenye yako, kujiuliza kama ni changamoto kwenye huo ndio wasiwasi wangu.
Kwa wale wenye mzunguko wa hedhi unaoleta shida, basi utapokunywa hii hedhi yako itakwenda kukaa vizuri kabisa. Inatibu ngiri. Mteyu unaua uchawi katika mwili. Mteyu ukioga inasafisha nyota. Ukiweka katika maji ukifikisha linatoa povu zito sana. Huu ndio mteyu. Wengine wanaita daktari, wengine wanaita nengonengo. Unatumika katika mambo mengi sana.
Nafikiri sisi tutapata majibu kiasi gani?
Unatibu maumivu ya kichwa kwa kunusa na kupaka au kuchanja.
Sababu lazima pia tuyaulizia maswali, lakini maswali yatajibiwa ambayo tutayapata baada ya mchezo.
Mteyu huu. Mteyu ukioga unaua nguvu za wachawi. Weka katika mafuta pakaa kwa ajili kuua nguvu mbaya.
Unataka kujibiwa katika maeneo gani ambayo iliwasumbua kwa ajili ya Grigori katika mzunguko wa kwanza na wameimarisha kwa sasa?
Mteyu utapokunywa itakuletea nguvu ya mwili kwa mwanamke na mwanamume. Lakini mwanamke ambaye hujisikii hamu ya tendo la ndoa, chukua mteyu, chukua mwenda, chukua kisaka uchawi, changanya kunywa, basi utapata hamu ya tendo la ndoa.
Kitu ambacho walikuwa wanakikosa wengi ni baadhi ya quality kwenye maeneo ya mbele, lakini sio quality ya spirit, sio kujituma na wala sio issue ya coaching.
Na hii pia hata wewe kwa mwanamume. Lakini kwenye nguvu za kiume, chukua mteyu kidogo, chukua mwatia kidogo, chukua mwenda kidogo na kisaka uchawi, changanya pamoja uwe unakunywa, basi utakwenda kupata nguvu za kiume.
Namna baadhi ya mechi zao zilivyokuwa mwanzo katika mzunguko si kwamba walikuwa wamepoteza timu yake kirahisi. Mfano umezungumzia mechi ya Yanga, walifungwa goli na walichukua mchezo takriban dakika 15 za mwisho.
Mimi ni Dr. Kapilima, ninakualika dukani kwetu uweze kuja kupata dawa za jumla na rejareja pale Gongo la Mboto mwisho.
Kwa kama wangekuwa na quality eneo la mbele, wangeweza kupata advantage ya wao kuchukua mchezo takriban dakika 15.
Njoo ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Tunatibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya presha ya macho, shinikizo la damu, matatizo ya kupooza au kiharusi, matatizo ya kichaa huenda adhimu.
Lakini kwa nini walishindwa kuteka advantage ya mchezo kuwa kwenye advantage yao? Walikuwa hawana ile quality ya kuteka advantage kwenye eneo la. Unajua hata kwenye mechi ile ya Simba, si kwamba walifungwa goli nyingi, walifungwa goli mbili KMC pale, lakini second half pia kuna kipindi ambacho walifungwa walikuwa wanapambana kuanzia nyuma, wanajituma, wanakula mipira, lakini walikuwa wanakosa ile quality.
Lakini tunatibu vidonda vya tumbo, fangasi sugu, H. pylori. Tunatibu mtoto wa jicho, tunatibu matatizo ya kifafa na degedege. Lakini pia tunatibu matatizo ya ganzi katika mwili, kisukari, tunatibu figo, mini, mapafu,
Ilikuwa ni kitu kiasi gani kilipelekea timu kushindwa, na wachezaji wachache sana ambao walikuwa wanaweza kufanya hivyo. Mfano
tunatibu matatizo ya kichawi na kijini.
walikuwa na kiungo fulani hivi ametoka Kenya, ana magoli matatu nafikiri kwenye ligi.
Tunasafisha nyota, kufungua nyota, kupandisha nyota. Tunatoa pete za bahati, pete za mafanikio, pete za kijini, pete za nyota.
Bado pia walikuwa na Chobwedo, yule winga wao ambaye ambao walikuwa na tabia kwamba kwenye kikosi chao nyota mzuri, lakini karibia hata mechi yao
Tunatazama nyota, tunaangalia nyota, tunakutabilia karima yako.